Uhali gani na habari ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu katika siku 10 za maombi. Tuna kanisa la Waadventista Sabato kila mwaka lina siku 10 za maombi za kufunga na kuomba, na mwaka huu kutoka Jimbo Kuu la Kusini tunakuletea huduma hii kutoka ofisi za makao makuu. Karibu jumuike pamoja nasi, na tuko na wachungaji pamoja na watumishi wa Jimbo Kuu. Jina langu ni Innocent Layob.
Saheri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwendee yote wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo, Yesu atatusikia, tutamtafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Ni wakati mwingine tena katika siku 10 za maombi tunapoanza mwaka 2021, mwaka ambao kama kanisa la ulimwengu tunaingia katika huduma hii maalum ya maombi ya muda wa siku 10. Na katika siku hizi 10 za maombi, mwandishi wa masomo haya wametupatia kichwa kinachosema kutafuta uamsho, na amejengwa katika kitabu cha Yeremia sura ya 19 ule mstari wa 13. Kwa hiyo katika muda wa siku 10 tutakuwa na maombi maalum sana kwa ajili ya jumuiya yote ya kanisa, tukiombea haja mbalimbali, changamoto mbalimbali na mambo mbalimbali kwa ulimwengu mzima. Na hivyo ninakualika ujumuike pamoja nasi katika muda wa siku hizi 10 ambazo Mungu wetu na Yesu rafiki yetu na uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu itatuongoza katika ibada maalum ya kuomba kwa ajili ya haja zetu na hatimaye kuzipeleka chini ya miguu iliyo salama ya Yesu Kristo tunapomlilia kwa ajili ya kuwa na mwanzo mpya katika mwaka mpya. Somo la leo linasema zawadi ya Yesu ya pekee zaidi. Zawadi ya Yesu ya pekee zaidi.
Lakini kabla sijaanza, zipo shuhuda mbalimbali ambazo watu wengi sana Mungu amewatendea katika muda uliopita wa majuma kadhaa iliyopita ya siku 10 za maombi. Wengi wametoa shuhuda mbalimbali, walikuwa na mambo ambayo wamepitia kama changamoto. Walipomlilia Mungu katika siku hizi 10, Yesu Kristo anayejibu maombi alijibu haja zao. Na hivyo kuna baadhi ya shuhuda ambazo nitaziangalia katika siku hizi 10 za maombi. Mojawapo ya mambo ambayo wewe na mimi tunapaswa kuyatambua ni kwamba Yesu angali bado anajibu maombi. Kama alitenda zamani, basi hata leo anatenda pia. Kama alijibu maombi ya watu wa kale, hata wewe mtu wa leo, Yesu yule yule atakujibu maombi yako. Kuna shuhuda za nchi mbalimbali za watu ambao wameeleza jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwatendea muujiza. Mojawapo ni mtu mmoja alizungumza habari ya ahadi za ushindi dhidi ya dhambi. Akasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo alinukuu fungu hili kuonyesha kwamba watu waliokuwa wamefungwa katika vifungo vya dhambi, Yesu Kristo aliwafungua, akawapa ushindi, akawapa nguvu ya kushinda madhaifu yao. Na hata kama kuna jambo lolote kama changamoto ambalo unapitia, basi hakika unaweza kumwalika Yesu siku ya leo, naye akaingia katika haja zako na akakupatia ushindi katika dhambi. Maana yeye ameahidi na aliyeahidi ni mwaminifu. Na hivyo niseme hili, wako watu ambao walikuwa ni wagonjwa, walipomuomba kwa dhati Mungu muda wa siku 10 ama hata zaidi ya hapo, Yesu Kristo aliwasikia, aliwaponya. Wako waliokuwa na changamoto za maisha ya familia, lakini kupitia maombi ya siku hizi 10, tulipoomba pamoja, walipowashirikisha wengine, waliposhirikisha kanisa, Yesu Kristo aliingilia kati akawajibu maombi yao. Na hata na wewe katika siku hizi 10, hebu ni jambo gani ambalo unafikiria kwamba limekuwa ni mzigo wako, taabu yako, umeshindwa kulibeba kwa muda mrefu, nyakati fulani umekata tamaa hata za imani, ukatamani kuruka katika chombo cha imani kwa sababu mambo yamekuwa ni magumu. Huenda ni changamoto kazini, huenda ni changamoto katika ndoa yako, huenda ni changamoto katika maisha ya dhambi, huenda ni changamoto ya magonjwa katika nyumba yako. Wewe unaweza siku ya leo ukamwambia Mungu, ninaomba baada ya siku hizi 10 nahitaji ushindi wako. Yeye atatenda. Siku ya leo nitaanza somo hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 11 ule mstari wa 13. Neno linasema hivi: Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Linaonekana kama swali. Yesu alitoa kisa hapo nyuma juu ya mtu ambaye alikuja kuomba chakula. Ulikuwa ni usiku wa manane. Na hatimaye huyu aliyetembelewa kama jirani, kama rafiki, akawa ameona ya kwamba hana kitu cha kumpa huyu mtu. Na hatimaye akaamua kuondoka ule usiku kwenda kugonga katika nyumba ya jirani ambaye alikuwa na biashara. Akamuomba ya kwamba ninakuomba na kusihi, nimetembelewa mgeni nami sina kitu cha kumpa. Na huyu mgeni nina hakika ya kwamba ana njaa, na ni usiku wa manane, biashara zimefungwa. Lakini kitu cha pekee ambacho najifunza katika kisa hiki ni kwamba huyu bwana anakwenda kuomba mkate. Anapoomba mkate si kwa sababu tu ya kwamba ana pesa cash. Anaomba wakati ana fedha, anaomba mkopo. Alafu huyu bwana mwenye duka amelala usingizi mzito, wewe na mke wake. Sasa usingizi huu anaona mtu anampigia hodi usiku. Ni kweli watu wanapenda fedha, watu wanapenda biashara zao zinunuliwe. Sasa anapogongea ule usiku wa manane, lakini sauti inasema naomba unikopeshe. Moja ya maneno ambayo hayamtii nguvu kuamka ni hilo nalo la mkopo. Maana fedha hicho unachokitaka bado unanisumbua usiku wa manane, eti unataka kwa mkopo. Bora ungesema ninazo fedha hapa, naomba nisaidie, ningechangamka hata nikate usingizi kwa ajili ya fedha. Lilikuwa ni ombi gumu sana. Na hili ombi ndipo yule bwana alipoendelea kusihi, akaomba, Akaomba, sina kitu, naomba nisaidie. Yule bwana akasema, nikiendelea kulala atanisumbua, ni bora tu nimuondoe. Kwa hiyo akaamka, si kwa sababu amewiwa kwamba amsaidie mwenzake mwenye shida, ila kwa sababu yule bwana aliendelea kuomba mara kwa mara. Na hicho ndicho Yesu anasema tunapaswa kumwomba Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ambaye yeye atatupa kilicho chema, tofauti na baba zetu wa kidunia, ambao mara kadhaa kama mtoto unaweza ukamwomba nguo, baba akakupatia. Anauliza swali, je, Baba yetu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao muombao? Unapoomba mara kwa mara, unaposisitiza, unapoendelea nyakati zote bila kukoma, Mungu mwaminifu yeye atatupatia. Kama baba wa dunia yuwaweza kutupatia, kama rafiki wa dunia yuwaweza akatupatia, basi si zaidi Baba yetu wa mbinguni? Wanafunzi walipoomba kuwa Bwana tufundishe kuomba, walikuwa wameona namna Yesu alivyounganika daima na baba yao na baba yake. Yesu muda mwingi sana ilikuwa ni wakati wa usiku wa manane, alfajiri mapema sana, ama wakati mwingine aliwahi alfajiri hekaluni, ama alilala mlimani akikesha akiomba kuunganika na baba yake. Mwandishi mmoja aliwahi kusema Yesu Kristo alipumua pumzi ya maombi, ndio maana ibilisi hakumweza. Kama laiti watoto wake, wanafunzi wake na watu wake wangelikuwa wanatembea katika hatua za Kristo, katika njia ya maombi ya dhati, wengi maisha yetu angekuwa kiroho zaidi. Wengi tungeshinda udhaifu tunaokabiliana nao kila wakati. Wengi tungeshinda dhambi ambazo zimekuwa ni changamoto zetu. Lakini watu wengi sana ni wazuri sana wa kusoma Biblia lakini bila kuomba. Ni wazuri sana wa kuhubiri sana bila kuomba. Ni wazuri sana wa kusema maneno mengi bila maombi. Ndio maana tunashindwa kila wakati katika majaribu madogo yanayotuangusha. Anasema Yesu baada ya kuomba na wanafunzi, Bwana tufundishe kuomba, aligawanya sala ile mara tatu, maarufu kama sala Baba Yetu, Baba yetu uliye mbinguni, ili ya kwamba sala hii iweze kuwa somo la maombi la kukumbukwa daima. Akaligawanya katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza, sala ya Bwana. Sehemu ya pili ni mfano wa rafiki alikuja usiku wa manane. Sehemu ya tatu, kilele chake ni hitaji la kuomba Roho Mtakatifu, kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kwa mbinguni, utupe leo riziki zetu. Alipowafundisha wanafunzi sala hiyo, ilikuwa ni modo, yani mfano wa namna tunavyopaswa kupanga sala zetu. Wengi tunakuwa na maombi ya kukimbia, wanakimbia bila kutafakari. Unajua, mara kadhaa mtu anapokuja anaomba, anasema nina shida, nimefukuzwa kazi. Anapokuja anaomba kwa Mungu maombi, Mungu wetu, ninakuomba unisaidie, unajua changamoto zangu, nimefukuzwa kazi, lakini Mungu nimekutenda nini? Sasa hayo mara kadhaa hayawi maombi, yanakuwa malalamiko, na wengi wameita ni maombi. Lakini Yesu akatufundisha katika sala Baba yetu, unapomwendea Baba yako wa mbinguni, nenda kwa ujasiri, bila woga, bila hofu. Napanga sala yako kwanza kwa kumuinua Mungu juu. Baba yetu uliye mbinguni, tukuza jina lake, afu tamani mapenzi yake ndio yafanyike, afu amini ya kwamba yeye ni mtoaji, ni mruzuku wa maisha yetu, wala hupaswi kuwa na hofu yoyote. Na ndipo anapatia mfano wa pili, huyo rafiki alikuja usiku wa manane akiwa na shida na haja. Na hili somo ninalipenda katika jambo moja, kwamba yule ndugu alipokuja akasisitiza ule usiku wa manane, kama laiti angekata tamaa mapema asingepokea. Alipogonga, naomba nisaidie, lakini nikatafakari upendo ulioko kwa huyu mtu. Anaomba kitu chakula kwa ajili ya mgeni tu ambaye usiku wa manane. Ni kweli kipindi hicho hapakuwa na simu, kwamba kwa nini kunitaarifu, kwa nini kunitumia hata message? Ametokea ghafla tap usiku wa manane, hakujua kama atakuja.
Maana sidhani ya kwamba alituma barua ya kwamba nitakutembelea tarehe fulani. Kwa hiyo angejiandaa kwa chakula. Amekuja kama emergency, kama kitu cha dharura. Sasa utafanyaje? Upendo kwa rafiki ni upendo wa mwanadamu kwa Yesu aliye rafiki yetu. Yeye tunapomwendea katika haja zetu na kuomba mara kwa mara, kuonyesha kwamba tunahitaji la dhati. Unajua, mara kadhaa wengi wanafikiria kwamba maombi ni kama titi for tati, unaomba na kujibiwa hapo hapo, kama Mungu amekuwa kama remote hivi, unabonyeza tu tap imewaka. Mungu wakati fulani anachelea kujibu maombi yetu ili tubebe uzito wa maombi, tubebe uzito wa hitaji. Maana kama light angekuwa kama robot kwamba ukibonyeza tu tap imefunguka, binadamu tungemzoea Mungu na tungemuona uthamani wake. Tunamuona uthamani wake tunapogaragara, tunapopambana naye kama Yakobo, tunapigana mieleka kwa njia ya maombi, kumwambia Baba, sitokuachia mpaka umenibariki. Ndicho alichofanya urafiki ule usiku ule wa manane, alipogonga kwa muda mrefu, yule bwana akasema, nikiendelea kumwacha hapo mlangoni atanifanya nisilale, hebu ngoja nimpatie tu aondoe kelele. Lakini bado alijibu katika hali ya udhalimu. Mungu wetu unapoomba mara kwa mara maombi, hakika anajibu. Maombi ya pamoja yanaleta ushindi. Ziko shuhuda nyingi katika maeneo mbalimbali ya makanisa. Katika muda wa siku 10 tangu tulipoanza 2010 mpaka leo, kipindi kile cha uamsho wa matengenezo, tukaingia awamu nyingine hii ya mwaka 2015 mpaka 2020, katika mfumo huu wa maombi maalum, makanisa mbalimbali yametoa shuhuda jinsi ambavyo Mungu wetu ameingilia kati haja zao. Swali kubwa siku ya leo, hebu kila mmoja ajihoji, ni jambo gani ambalo Mungu amekufanyia katika maisha yako katika siku 10 za maombi zilizopita? Jambo gani ambalo Mungu amemtendea ndugu yako ama jamaa yako, rafiki yako? Je, wema wa Mungu uliuona katika siku 10 za maombi zilizopita? Je, kuna jambo ambalo lilikuwa ni zito kwako, wewe ndo ukang'ang'ana na Mungu ambalo ulimuomba akakupatia? Ninafahamu na najua watu wengi ambao kwa hakika wanashuhudia muujiza wa Mungu aliowatendea katika muda wa siku 10. Swali kubwa ni hili, je, kuna jambo ambalo Mungu hajakujibu bado? Umemwomba huenda katika siku 10 zilizopita, miaka miwili mitatu iliyopita, na bado hajajibu, amenyamaza kimya. Je, umekata tamaa? Je, umeona ya kwamba huenda una balaa, una nuksi, huenda ujibu maombi yako? Hapana. Nikwambie, usinyamaze kimya. Anasema ijapokawia ingoje, maana yeye ni mwaminifu, atajibu kwa wakati wake. Inapotimia utimilifu wakati, yeye ni mwaminifu, atakujibu. Unawaza nini juu ya Bwana? Je, umekata tamaa? Huenda usiku wa leo, usiku wa kesho, ama wiki kadhaa zijazo, nyakati za usiku, unapoamka peke yako pale nyumbani kwako na kupiga magoti, umemwacha mke wako au mume wako, umeacha watoto wako, familia yako, peke yako unapambana na Yesu usiku wa giza. Nikuambie habari njema ni kwamba ipo nuru ya Yesu Kristo itazuka moyoni mwako, itakupa moyo mpya, itakupa matumaini mapya, itakupatia nafasi ya kuendelea kumpenda Yesu katika maisha yako. Katika mfano huu wa mtu aliyetembelea ule usiku wa manane, ama kuna mtu asiye na kitu cha kumlisha mgeni wake aliyefika kuchelewa. Mtu huyo anaharakisha kwenda kwa jirani yake kwamba amkopeshe mikate mitatu. Sina kitu, neno sina kitu. Ni kweli hana kitu. Mara kadhaa tunapomwendea Mungu tunapaswa tumwendee katika utupu wetu. Tusiende kwa madai ya kwamba tu matajiri wa kiroho, kwamba Baba mimi nafunga mara zote, mbona unisikii? Hatunapofunga hatumuhongi Mungu, hatumpi bakshishi ili ya kwamba tusikie kwa haraka. Tunaenda tukiwa watupu, hatuna kitu chochote. Baba, si stahili hata kunyanyua kinywa changu kulitia jina lako takatifu, maana Mungu ni mkamilifu. Yesu Kristo anaunganisha tatizo katika mfano huu, sina kitu, pamoja na hitaji letu kumwomba Roho Mtakatifu. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, katika Luka 11 mstari wa 9. Tafuteni nanyi mtaona, Bisheni nanyi mtafunguliwa. Huna kitu, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisha nawe utafunguliwa. Yesu anatualika tudumu kuomba. Katika sura ya 11 ya Luka anasisitiza zaidi ya mara 10 kwamba tunapaswa kuomba Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Mwandishi anasema sifahamu fungu jingine lolote. Anapotusihi kwa upendo mwingi kuzingatia moyoni kitu fulani, anasema nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu, anahoji hili swali, aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampatia nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, swali, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kumbe Roho Mtakatifu tunampata kwa watu ambao ni waombaji wasiokoma. Haya maombi ya msimu hayatupatii nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya maombi ya kushtukiza sio chanzo halisi cha kupokea umwagwaji wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunaomba kila siku, maana ni ubatizo wa kila paitwapo asubuhi. Katika mafungu machache Yesu anatumia kitenzi omba mara 6, na anaweka mkazo wa dhana kutafuta mara 2 na kubisha mara 2, sio mara moja. Hebu fikiria, omba mara 6, ametumia omba, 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 omba. Halafu abishaye, anayegonga mlango, anayetamani ya kwamba afunguliwe. Hivi vyote anasema ni vitenzi kwa vitendo. Anaonyesha dhahiri kwamba tunapaswa kutenda ili kujazwa na Roho Mtakatifu. Matumizi ya mwisho omba yapo wakati endelevu kwa Kiyunani, yani jambo endelevu, sio jambo la kwamba nikishaomba limekamilika. Kuna watu wanaweza kufikiria kwamba nikishaokolewa nimeokoka tayari. Wokovu ni tendo endelevu, kama ilivyo utakaso. Hautakaswi mara moja ukakamilika. Utakaso ni zoezi la maisha, halina ukomo mpaka Yesu anapokuja mara ya pili. Tunapoomba pia, hatuombi leo kwa ajili ya kesho. Tunaomba leo kwa ajili ya leo, naomba sasa kwa ajili ya sasa. Wako watu wanaomba kwa ajili ya wiki nzima. Hao sio waombaji, ni wababaishaji. Hebu sikiliza. Tunapaswa kuomba wala sio mara moja tu, bali kudumu kuomba kwa uendelevu, kwa uwazi. Yesu anataka kuamsha tamanio letu la Roho Mtakatifu kwa mwaliko huu wa moyoni. Anafahamu kwamba tunakosa kitu cha muhimu sana tusipoomba mibaraka mingi ya Roho Mtakatifu kama kwa namna endelevu. Omba, omba, omba mara kadhaa, omba kila wakati, omba nyakati zote, omba wa saa zote. Utaona badiliko la kweli maishani mwako unapouendea msalaba wa Kristo. Mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White katika kitabu cha Christ Object Lessons kurasa 145 anasema Mungu hasemi omba mara moja na utapokea. Anatusihi omba tudumu katika maombi bila kusita, dumu bila kuchoka katika maombi. Kuomba kwa kudumu humweka mwombaji katika hali ya bidii zaidi, humpatia shauku iliyoongezeka ya kupokea vitu anavyoviomba. Yaani hata utakatifu, hatupokee utakatifu kwa siku moja eti kwa sababu nimetakaswa kwa damu ya Yesu mara moja. Utakatifu anasema utafuteni utakatifu kwa bidii ambao hao wanaomcha Mungu wataupata. Utakatifu. Omba kwa imani kama watoto kwa wazazi wao. Hebu fikiria kwa nini Yesu mwenyewe alitumia muda mwingi sana kuomba. Kumbuka ya kwamba yeye alishuka kutoka juu, lakini alikuja hapo ulimwenguni kila siku aliomba. Ellen G. White anaandika kitabu cha Signs of the Times Novemba 21, 1985, anasema asubuhi kwa asubuhi Aliwasiliana na Baba yake aliye mbinguni, akipokea kutoka kwake kila siku ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Ikiwa lilikuwa ni hitaji la Yesu, kila siku asubuhi anaomba. Hivi nawezaje kama mwanadamu ambaye nimeanguka dhambini? Maana Yesu hakuanguka dhambini, mimi mwanadamu nilianguka dhambini. Nawezaje kupata ujasiri kuamka asubuhi nyumbani na kuondoka bila kuomba, bila kulisoma neno la Mungu, bila kuanza na Yesu? Hivi ninapata wapi nguvu? Nawezaje kurudi nyumbani nikiwa nimechoka, afu nikalala bila kuomba, ama nikaomba maombi ya uchovu, Baba nisaidie usiku wa leo ninapolala, amina. Hayo maombi ni uchovu mno. Napata wapi hizo nguvu na ujasiri wa namna hiyo? Yeye aliye mkamilifu alishinda wakati fulani, alilala mlimani akiomba kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya huduma yake. Na mwandishi anasema wakati fulani kama Yesu akulala mlimani, alikuwa anawahi alfajiri na mapema sana. Waandishi wanatheolojia wanasema unapotumia neno alfajiri na mapema sana, haya maneno matatu yanawakilisha nyakati. Alfajiri na mapema sana ni saa 9. Alfajiri na mapema ni saa 10. Alfajiri ni saa 11. Hiyo ni lugha inayojulikana kwa wote. Huyu Yesu alidamka alfajiri na mapema sana, wakati mimi nakumbatia blanketi, yeye Mwokozi anawahi kwenda kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Ninatamani uwe uzoefu wangu pia kuongea na Mungu kila wakati. Bila maombi hatuko salama. Yesu aliweza kushinda kwa sababu aliomba kwa bidii kila siku asubuhi. Aling'ang'ania miguu ya baba yake, Baba nibariki kwa ajili ya siku ya leo. Na wakati fulani mwandishi mmoja akasema alipewa ratiba ya siku ya kazi kila alipoamka asubuhi na kuomba. Yaani ulipoona siku ile anafika kwenye mti wa Lazaro, Zakayo, anamwambia Zakayo shuka chini. Usifikiri tu kwamba alikuwa anafahamiana na Zakayo. Aliomba ile alfajiri na mapema sana, akapewa ratiba ya kwamba utapita barabara za Yeriko, utakutana na Bartimayo kipofu, hatimaye mbele kidogo utamuona Zakayo. Akapewa ratiba na baba yako mbinguni. Kama Mungu alitenda kwa Yesu, yuwaweza kutenda kwako pia. Kila siku kaomba ya kwamba Baba, siku ya leo sijui vyema na sijui nitakutana na changamoto gani, naomba nisaidie Baba, katika hatua zangu za leo uzitawale. Atakuonyesha hata njia ya kupita. Kama ni dereva atakuepusha katika njia ya ajali. Kama ni mwenda kwa miguu atakuepusha katika njia ya kujikwaa. Yeye nyakati zote yuatawala masaa yote. Hebu sikiliza, tunapopita katika changamoto kali, mwandishi, nilipenda ombi hili mtu mmoja liliandika kwa lugha ya Kiingereza, God and Father of our Lord Jesus Christ, though your people walk in the valley of darkness, no evil should they fear, for they follow in faith the call of the shepherd whom you have sent for their hope and strength. Attune our minds to the sound of his voice. Lead our steps in the path he has shown, that we may know the strength of his outstretched arm and enjoy the light of your presence forever. Amen. Asema Mungu na Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, watu wako ijapokuwa wanapita katika bonde la uvuli pasipo na maovu, wanapaswa wasiwe na hofu wanapokufuata kwa njia ya imani. Kwa yeye uliyemwita mchungaji, uliyemtuma kwa ajili ya tumaini na nguvu, hebu elekeza akili zetu katika sauti yake, tuongoze katika hatua, katika njia zake ulizotuonyesha, tupatie nguvu kwa mkono wako ulionyooshwa, tufurahie nuru ambayo ya uwepo wako milele. Amina. Kwa lugha nyingine, tunapoomba kila wakati, Mungu tusaidie katika bonde hili la uvuli wa mauti, katika bonde la uvuli wa dhambi, tusaidie, utuangazie nuru yako. Yeye ni mwaminifu, yuatenda. Mwandishi anasema kwa hakika Yesu alikuwa mfano wetu katika hili. Jiulize swali, ikiwa Yesu alihitaji matengenezo mapya kila siku kutoka kwa Roho Mtakatifu, ni muhimu zaidi kiasi gani kwangu mimi kama mwanadamu?
Ushuhuda wa changamoto kutoka kwa mshiriki wa kanisa. Huyu mwandishi anaandika habari ya kisa cha watu waliopitia changamoto. Hebu jifunze kisa hiki, labda huenda kikakusaidia. Kwa miaka miwili anasema iliyopita nimekuwa nikiomba kila siku kwa ajili ya umwagwaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Huyu mtu anasema safari yangu na Mungu imekuwa ya kushangaza. Tunda la Roho katika Galatia sura ya 5, upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, kiasi na mengineyo. Anasema limekuwa dhahiri zaidi katika maisha yangu tangu nilipomwomba Yesu akae ndani yangu, afanye mapenzi yake ndani yangu na kunifanya upya kila siku kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nina furaha kubwa zaidi, anakiri, katika kusoma Biblia. Inaonekana alikuwa asomi Biblia, sasa kwa maombi haya ya siku 10, sasa anapoisoma Biblia hasikii usingizi tena, haoni macho akimwasha. Ninafahamu ya kwamba kuna watu ambao wanapitia changamoto, kila akichukua Biblia akisoma usingizi unamjia, na yeye anashangaa, hajui kwa nini. Kumbe ni giza, ni wingu na utusi wa shetani anayetamani ya kwamba tuugue kwa shakwe ya kiroho tusiposoma neno la Mungu. Sasa huyu anasema Bwana akamtendea muujiza, tunda la Roho likazaliwa ndani yake, akaanza kuchipua matunda yale. Hatimaye ndipo anasema kwa furaha akaanza kuyafurahia mapenzi ya Mungu, akaona Roho wa Mungu yuko ndani yake, ndipo akaanza kuona utamu wa maandiko matakatifu, akaanza kusikia njaa ya kulisoma ile neno takatifu. Unapomshirikisha Yesu Kristo, anasema anagusa maisha yako. Sasa anasema ni furaha kubwa zaidi katika kusoma Biblia na kumshiriki Kristo na wengine. Yaani haisomi tu Biblia, sasa anawiwa kwa ajili ya roho za watu wengine. Kumbe hayo ndio matunda ya Roho Mtakatifu. Nina shauku kuu ya kuombea wengine. Hata leo unapoomba maombi ya ubinafsi, Baba, watoto wangu, ada, si chakula, lile shamba langu Baba, naomba Yesu nisaidie. Amina, umemaliza. Kesho tena Baba, angalia tena hiki. Baba, mimi tena mwanao. Nakwambia hivi, hayo maombi yamejaa ubinafsi, hayawezi kujibu maombi ya sampuli hiyo. Maombi ya mimi tu, mimi tu. Alama, ukiwa na Roho Mtakatifu wa kweli, hautanyamaza tu kwa ajili yako, utaomba na kwa ajili ya wengine. Maana huna ubinafsi. Roho ya uchoyo sio Roho wa Mtakatifu. Roho ya kushiriki na wengine ni Roho wa Mungu. Hebu sikiliza, mtindo wangu wa maisha umebadilika sana. Kumbe ukitaka kubadilika, usipambane watu wananionaje. Pambana na Roho Mtakatifu, atakufundisha namna ya kuvaa, namna ya kunywa, namna ya kutenda. Ninakupatia changamoto kuomba kila siku kwa majuma 6 ili kujazwa na Roho Mtakatifu, upate kuona kile kilichotokea kwa huyu ndugu. Amtumia jina la CH. Kuleta haja zetu maombi siku ya leo ndilo hitaji letu kubwa. Maombi hutuelekeza kumtafuta Mungu zaidi. Maombi yanaleta mguso wa Roho Mtakatifu. Kuomba neno la Mungu. Kwa nini tupate majibu zaidi katika maombi? Anasema hivi katika Luka 11:13, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wamwombao? Roho Mtakatifu ni karama, ni kipawa anachotupatia Baba wa mbinguni. Sasa omba hivi: mpendwa Bwana, asante kwa kutoa mito ya maji ya uzima kwa wale wanaokuamini. Tafadhali tusaidie kuishi tukijisalimisha kila siku, tukidumu hivyo kwa Kristo, ili uweze kutimiza ahadi hii katika maisha yetu. Liwe ombi letu siku ya leo, kila mmoja anapotafakari. Huenda ni katika kufunga na kuomba. Wengine wamegeuza mfungo kama sehemu ya adhabu, kama sehemu ya dini. Kufunga sio sehemu ya dini. Kufunga ni maisha na mtindo wa maisha ya mchaji wa Mungu. Ukiweka kama sheria, wakati fulani inakuwa ni adhabu. Haiwi kitu cha kufurahia, haiwi ni kitu ambacho kinakubariki, kinakupa adhabu. Sasa sikiliza, tunakuhamasisha katika siku hizi 10, ukiweza kufunga na kuomba itakuwa ni vyema zaidi. Unajua kufunga na kuomba ni sehemu tu ya zoezi ambalo linakupatia afya ya mwili pia. Wengi wanalichukulia tu kwamba ninafunga ili Mungu anisikie kwa haraka. Mungu sio mganga wa kienyeji kwamba ukifunga ndio hirizi. Hapana. Unapofunga unanyamazisha sauti zote katika tumbo lako na ubongo wako. Mmeng'enyo unauambia tulia, ili ubaki sauti yako kuisikizisha sauti yako kwa Mungu. Ndio maana halisi ya kufunga. Hatufungi ili kumuonga Mungu atusikie kwa haraka. Hiyo ingekuwa sasa ni hirizi. Lakini Mungu anapotaka tuwe na faragha kwa njia ya kufunga na kuomba, maana mwandishi mmoja anasema kinachoathiri tumbo kinaathiri ubongo. Kwa kama ubongo unaathirika, hautakuwa makini katika haja za moyo wako. Ndio maana tunapofunga na kuomba tuko serious na yale mambo tunayoyaendea. Mwandishi huyu katika kitabu cha Counsels on Diet and Foods ukurasa wa 188 189 anasema sasa na kuendelea hata mwisho wa wakati, watu wa Mungu wanapaswa kuwa na bidii zaidi, kuwa macho zaidi, kutokuamini hekima yao wenyewe, lakini kuamini hekima ya kiongozi wao ambaye ni Yesu Kristo. Wanapaswa kutenga siku kwa ajili ya kufunga na kuomba. Kujitenga kabisa na chakula kunaweza kusihitajike, lakini wanapaswa kula vyakula rahisi zaidi. Yaani kama ni juice, kama si ni kitu ambacho ni simple, ambacho kitaufanya mwili wako usichukue uzito wa ubongo kutafakari. Ndicho anachokisema hapa. Sasa kuna njia kuu nne ambazo nimezipata kwa rafiki yangu mmoja. Anasema hivi: unapohitaji kuwa na maombi yanayojibiwa, whether ni kwa njia ya kufunga na kuomba, jambo la kwanza, fanya maandalizi ya kiroho, jitakase. Alafu la pili, funga. La tatu, omba. La nne, toa. Hii amejenga katika muktadha wa Isaya 58. Tunapokuwa tumefunga, hatubani bajeti, tuwasaidie maskini. Chakula chako toa kwa watu. Useme afadhali siku 10 zimekuja. Yaani watoto jamani, tufunge hapa ndani, maana sasa ni wakati wa kubana matumizi. Kwa hiyo hatutakula jamani. Kwa una baba unafurahia au mama unafurahia kwamba sasa akaunti haitatoboka kwa ajili ya chakula cha siku 10. Wewe hicho chakula ili ubarikiwe kwa kuwa umejiandaa kabisa kukutana na Mungu wako uso kwa uso, na unaenda katika maombi ya dhati kwa kufunga na kuomba. Chukua watembelee maskini wasio na haja, walio na haja, wapatie chakula. Utajisikia burudiko ndani ya maisha yako unapopambana na Mungu kwa njia ya kufunga na kuomba. Yesu alitamka ya kwamba huo ndio ufunguo mkuu wa kufungua yaliyo magumu katika maisha yetu. Hiyo niseme hili kwa ufupi. Nina uzoefu katika jambo moja. Hata nilipokuwa mlei, kuna mlima mmoja pale Arusha unaitwa Mlima Kijenge. Sikumbuki kwamba kuna ombi tulilofunga na kuomba tukapanda Mlima Kijenge ambalo halijajibiwa. Kwa watu tulikuwa tunashirikiana kama prayer band, timu ya maombi, tukipanda pale juu. Kila tulipokuwa tunashuka tujisikia wepesi. Na ndani ya yote ambayo tuliyaomba sikumbuki hata moja ambalo alikuwa kujibiwa. Ni labda tu nakumbuka rafiki yangu mmoja tuliwahi kupanda naye, akaniambia alikuwa amefiwa na mke wake. Huyu bwana aliumia sana. Kwa mwimbaji mwenzangu wa kwaya. Sasa akaniambia jambo moja. Siku moja nimetoka chuoni nimeenda pale, akaniambia twende tukaombe, tukaenda kuomba. Tupo huko mlimani kule Kijenge, akaniuliza swali, hivi pastor, mbona Mungu zamani wakina Petro walikuwa naomba mtu aliyekufa anafufuka, huwezi kuniombea mke wangu akafufuka? Hilo sikushiriki hata kuomba. Nilimwambia tu kwamba sikiliza, Mungu ameruhusu mke wako alale kwa makusudi maalum. Yeye ndiye anayejua kilicho chema mbele yako. Wenda angeendelea mbele asingeokolewa. Katika hali unayoifahamu fika kwamba alipitia changamoto zile, akaomba wakati wa kuugua kwake, akifunga na kuomba kwamba Mungu amponye na ugonjwa wake, na Mungu alinyamaza mpaka akaruhusu akalala. Mungu mwema alijua kwa nini aliruhusu akalala. Akanyamaza kimya. Tukakaa wiki nyingine tena akanialika twende tukaombe. Akarudia ile ombi. Ikabidi sana nitafute njia kumshawishi aoe haraka ili ya kwamba aondoke na mawazo hayo. Maana anasema hata nilipomshauri anasema hivi, nitamuoa nani ambaye ataweza kumtunza mtoto wangu aliyebaki? Haamini. Lakini mwisho wa yote alikubali ushauri. Siku moja tulienda kwenye mahubiri, nikampendekezea mtu na hatimaye akaoana na wanaishi kwa amani mpaka leo. Mungu anajibu maombi kwa njia zile ambazo hatufikiri au tunavyofikiri kwamba ndivyo, kumbe sivyo. Yeye anajibu kwa njia nyingine. Sikiliza, Kwa baadhi ya mambo katika baadhi ya mambo ya kufunga na kuomba tunayopaswa kuombea katika siku hizi 10, hushauriwa na ufaa mikononi mwa Mungu. Mambo hayo ni njia ya kusafisha moyo na kujenga akili na usikivu. Tunapata majibu kwa maombi yetu kwa sababu tunanyenyekeza nafsi zetu mbele za Mungu. Tunapofunga, alama sio njia ya haraka kupata mibaraka kutoka kwa Mungu. Kufunga na kujinyenyekeza wenyewe ili kwamba Mungu aweze kufanya kazi ndani yetu kupitia kwetu. Maana kama tukienda kwa ubabe, unaona mtoto anakuja nyumbani, baba, hey dingi, sina nguo, shonee nguo. Hata una moyo kumshonea mtoto. Maana anaomba kwa kiburi. Lakini akija, baba, naomba tuongee, kuna jambo fulani naomba tuongee. Najua baba hali yako uchumi sio nzuri, lakini naomba na shida hii. Hata kama baba ulikuwa una kitu, unashawishiwa kutoka kwa mtoto kama huyo. Maana amejinyenyekeza, haji kwa kiburi kwamba nastahili kwa kuwa nimezaliwa hapa ndani. Hebu usiku wa maombi, usiku wa mkesha hiari katika siku hizi 10, tafuta usiku mmoja. Mwandishi anapendekeza, tafuta kuongea na Mungu wako. Pigana mieleka na Yesu katika jambo lako zito ambalo unatamani mwaka huu Mungu akutendee. Kwa nini kuwa na usiku wa maombi? Anasema ni muhimu wewe kama kiongozi kuhakikisha unatumia muda wako mwingi katika miguu ya Yesu. Kizungumza naye, kusoma neno lake, iko utafanya kumfahamu Mungu kuwa kipaumbele chako katika maisha. Utafunguliwa uzoefu ulio mzuri wa ajabu. Nguvu ya ajabu inaweza kutingisha dunia kutoka katika sehemu yako ya siri ya maombi ya kuleta matengenezo makuu. Pale mahali pa siri, akiwa katika utulivu, mtumishi wa Bwana anaweka miguu yake katika mwamba wa ahadi za Mungu. Hiyo kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 210. Mama aliyemzaa mtoto wake hawezi kumnyima mtoto wake au kumtupa mtoto wake. Hawezi kutokumjali mtoto wake katika nyakati za baridi, katika nyakati ngumu. Hata kama inatokea changamoto, wakina mama wanaweza baba wakakimbia, ila mama akabaki akauliza mtoto wangu yuko wapi, kabla hajakimbia, kwa sababu wanawapenda. Lakini pia kuna wakina mama ambao wanaweza wakasahau watoto wao wakawatupa jalalani. Sasa mwandishi mmoja akaandika hivi, can a woman forget her nursing child? Amenukuu katika kitabu kile cha Yeremia kwamba je, mama anyonyeshaye aweza akamsaidia akamsahau mtoto wake yule mchanga anyonyaye? Anasema kama mama aweza kufanya hilo, Mungu wetu wa mbinguni hawezi kutusahau sisi. Kila mmoja wetu anapoomba Mungu anamuona kama yeye tu, haoni wengi wameniomba, anakuona wewe kama wewe. Ndio maana anashughulika. Zipo nyakati umekaa katika hali ya upweke na kukata tamaa, umefika mahali unatafakari, unaiona dunia uko peke yako, Mungu amekusahau. Unaona wengine wamebarikiwa, Mungu anawajibu maombi. Zipo nyakati fulani unaona kama unaning'inia hewani, dunia sio mahali pako tena, wewe unajiona ya kwamba hufai, unatamani ungehama dunia hii. Hizo ni nyakati ngumu sana watu wanazopitia za kukata tamaa. Umefika mahali ni kazi, nyumbani hakuna chakula, nyumbani kuna wagonjwa, nyumbani unapotafakari si mahali pa kurudi, maana madai ni mengi. Siku ya leo tumwalike Yesu atusaidie, tuombe katika haja za mioyo yetu. Hebu kila mmoja anuie katika moyo wake, ni jambo gani ambalo katika hizi siku 10 uwe specific, unuie kabisa katika jambo moja maalum kwamba hili nitaomba, litakapojibiwa nitasema hakika Mungu aliyeniongoza katika siku 10 amenitendea na yuatenda. Amini hilo, anatenda. Ikiwa ni dhambi yoyote, iweke miguuni pa Yesu. Ikiwa ni shida yoyote, tuweke miguuni pa Yesu. Ikiwa ni ugonjwa wowote, mwalike Yesu, anakwenda kutenda. Tunapohitaji kwenda katika huduma maombi maalum, kuna mwongozo ambao tunaufuata hapa. Jambo la kwanza, tutakuwa na shukrani za sifa. Tutamshukuru Mungu kwa njia ya nyimbo, kwa wema wake. Na wimbo utakaotuongoza leo, wimbo ambao utatuongoza siku ya leo katika maombi haya ya kumsifu Mungu wetu ni wimbo ambao tumeimba namba 135, na sasa tunakwenda wimbo mwingine. Tutakuwa na namba 58. Yaani kabla namba 58 tutakuwa na wimbo mwingine ambao tafute namba yake tu mara moja hapa. Namba 40. Asante sana. Namba 40. Baada ya kuimba wimbo huo, kila mmoja wetu mahali popote ulipo, tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umsifu Mungu kwa msamaha wake. Usiombe huku ukiwa na mashaka, sijui kama atanisamehe. Yeye anasamehe. Anasema aminini saa hiyo hiyo umepokea. Usifikiri ni kesho, saa hiyo hiyo. Hata kama shetani anakujia katika mawazo, anakuletea mawingu ya mashaka, mwambie shetani, nimesamehewa. Hata kama dhambi yangu ni kubwa kiasi gani, damu ya Yesu Kristo inatosha. Unamkasha tamaa na hatimaye anatoweka. Alafu hatimaye muombe Mungu atupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Una maamuzi mengi unayofanya kwa kukosea wakati fulani. Sasa tuombe hekima ya Mungu. Hatimaye tutaingia upande wa kanisa letu, tutaombea makanisa mahalia. Tumuombe Mungu abariki jitihada za kanisa letu. Huenda wana changamoto za ujenzi, changamoto za kazi ya Mungu, au katika uongozi, katika ngazi zote. Tutaanzia ngazi ya kanisa mahalia mpaka ngazi za juu kabisa. Lakini mwisho wa yote tutaombea mahitaji ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Alafu mwisho tutatafakari. Kuna maombi yanaitwa kumeditate, meditation prayer. Kila mmoja baada ya kumaliza maombi ya jumuiya pamoja, tutaingia katika maombi ya kumeditate. Moja ya kitu ambacho kina nguvu sana katika ushindi wa maisha ya Mkristo ni maombi yanaitwa meditation prayer. Mwandishi mmoja anasema shetani ana uwezo wa kusoma, yani master of mind, mastermind. Yeye anasoma saikolojia kuangalia, lakini hana uwezo wa kutafakari huyu anawaza nini hapo ndani. Kwa hiyo wakati mmenyamaza kimya hivi, anaumia sana, maana hajui unamwambia nini baba yako. Kwa ni moja ya vitu ambavyo vinamuumiza kichwa, anawangwa kichwa. Lakini huwa haogopaki sana maombi ya lips haya. Baba, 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 anasikia anacheka. Sasa huyo ameomba hivi, ngoja nibadilishe. Lakini maombi ya meditation prayer yana nguvu sana. Ukiwa ndani ya bus, fanya meditation prayer. Ukiwa nyumbani kwako, fanya meditation prayer. Ukiwa kazini kwako, fanya meditation prayer. Ile ni wakati umekaa unatafakari, maombi ya kutafakari. Kimya, unaomba, unaongea na Baba. Ukishusha pumzi, unasikia kuna nguvu fulani. Haya tutahitimisha nayo kama sehemu ya itikio, na hatimaye tutamalizia na wimbo wa mwisho namba 58. Sasa tutaingia katika huduma ya kwanza. Wale wanaotuongoza katika huduma wa nyimbo waje tuimbe kwa pamoja wimbo namba 40, Roho Mtukufu. Hebu njooni hapa mtupatie wimbo huo, na mara tu baada ya hapo tutatawanyika kila mmoja katika dakika moja, afu tutapata watu wawili watatuongoza katika maombi maalum siku ya leo.
Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu sasa nitilie na nguvu. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Unioshe, nifariji, niponye, nibariki, unijaze moyo wangu, ndiwe mwenye uwezo. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa.
Tamuomba Pastor Bamaganya uje hapa. Tamuomba na Mama Leta uje hapa. Mchukue na mic kabisa. Alafu tutakuwa na watu watatu wanaotuwakilisha kutoka kada mbalimbali za kazi tulizo nazo hapa. Shabatu na wewe uje hapa. Na wewe utuwakilisha. Kila siku tutakuwa na uwakilishi. Tutakuwa na maombi maalum ambayo kila mmoja, njoni msimame hapa. Hivi sogeni tu kidogo mbali na hii kamera hapo. Hapa tuseme hivi. Tunapoingia katika maombi haya maalum atatuongoza watatu, na kila mmoja atachukua kipengele kimoja cha maombi. Ndugu Shabatu utaombea mahitaji ya makanisa mahalia. Mungu asaidie washiriki waumini ndani ya kanisa, familia na majirani tunaoishi nao. Mungu awasaidie katika changamoto zao. Pastor hapa utaomba kwa ajili ya kanisa letu la ulimwengu wote. Mungu abariki jitihada za kanisa letu mahalia, ngazi za kanisa kanda, ngazi ya kanisa la kiulimwengu lote. Mama pale utatuongoza kwamba Mungu atupatie hekima katika changamoto na maamuzi yetu ya kila siku tunayokabiliana nayo. Kila siku tunataka tufanye maamuzi. Mungu atusaidie. Lakini pia tuombee hizi siku 10 za maombi kwa ujumla wake. Mungu alete uamsho na utakaso ndani yetu. Na kabla hatujaanza kuomba, sote tutapiga magoti mahali popote ulipo, unaweza kupiga magoti. Kama huwezi basi utakuwa umeketi mahali ulipo kwa utulivu. Lakini dakika moja kabla hujaanza kuomba itakuwa ni saa ya kila mmoja kutumia dakika chache katika maungamo binafsi. Katika maungamo binafsi hupaswi kumficha Mungu dhambi yako. Yeye anajua zote hata kabla hujaomba. Huna haja kumpiga chenga. Ndio maana kila mtu anaomba binafsi. Usimuonee haya Mungu. Maungamo binafsi. Alafu hatimaye ukimaliza tu toba yako, mshukuru Mungu ndani ya dakika hiyo moja inatosha. Wewe unahitaji kuhubiri ndani ya dakika moja. Muombe Mungu, ninakushukuru na kutukuza. Wewe ni mwingi wa rehema, wa msamaha. Msifu katika hilo alilokusamehe kwalo. Tupige magoti kwa dakika hizo moja. Na baada ya dakika moja ataanza Mama Leta, alafu atafuata Shabatu na mchungaji atamalizia mwisho.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu na Mungu wetu mwema ketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi unavyotupenda. Tunakushukuru kwa jinsi unavyotujali. Tunakushukuru kutupatia uhai. Tunakushukuru kutuleta katika eneo hili ambalo tunafanya kazi, lakini pia ni eneo ambalo tumelichagua kukutana nawe katika siku 10 hizi za maombi. Baba mwema wa mbinguni, tumesikia jinsi ambavyo umewatendea watu wako. Tunakuja kwako saa hii asubuhi tukiomba utakaso katika mioyo yetu na katika nia zetu, ili katika maisha yetu yaliyobaki kuishi katika ulimwengu huu tuishi tukikupendeza wewe Mungu wa mbinguni pamoja na wanadamu. Hatutaweza hayo ikiwa Roho wako Mtakatifu hatakuwa pamoja nasi. Hivyo tunakuomba kwamba Roho wako ajae ndani yetu kwa wingi, akitupatia nguvu ya kuweza kufanya hivyo na kuzidi sana hadi utakapokuja utuchukue katika uzima wa milele. Akili zetu zimeingiwa na uchafu na dhambi na uovu, hivyo hatujui kupambanua lililo jema na lile lililo baya tukaliacha. Tumekuwa tukijichanganya katika maisha ya kila siku. Tunaomba utusamehe na utupatie nguvu sasa ya kuanza upya maisha yetu. Tuwe na mawazo yaliyo thabiti na imara ambayo yako tayari kufanya maamuzi yaliyo mazuri hata katika ulimwengu huu uliojaa dhambi na machafuko ya kila namna, bado uweze kujidhihirisha kwetu, nasi tukadhihirishe kwa kufanya maamuzi yaliyo mazuri na matendo yetu yakaweze kukuwakilisha wewe. Si katika siku hizi 10 tu, bali katika maisha yetu yote yaliyobaki kuishi katika ulimwengu huu. Tuweze kuwa watu ambao wana maamuzi mazuri yanayoweza kuliinua jina lako na akituelekeza kukutangaza wewe popote tunapokuwa, lolote tunalolinena na lolote tunalolifanya likafanyike kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Na wenzangu wanapoendelea na kila mmoja akiwa na maombi ya kimoyomoyo, Yesu, pokea maombi yetu. Asante kwa sababu umetusikia, na asante kwa sababu utatenda hata yale ambayo tukuweza kuyataja. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunakushukuru Baba uketie mahali pa juu mbinguni. Tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa upendo wako na namna ambavyo umetulinda na hatimaye ukatukutanisha tena asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe. Tuna maombi kadhaa pamoja na maombi ambayo yameshakwisha kuombwa, tunayaleta kwako. Tunaomba uyatende sawasawa na mapenzi yako. Kanisa mahalia ikiwa ni sehemu ya ngazi ya kanisa lako na ikiwa ndiyo sehemu ambayo inategemewa sana na katika ngazi zote za kanisa, Baba, tunaileta kwako. Washiriki wote wakiwa katika ngazi hiyo, wote tukitegemea kufanya kazi yako. Zipo changamoto nyingi ambazo washiriki wako wanakutana nazo katika kanisa mahalia. Baba, tunazileta zote kwako uweze kuzishughulikia na hatimaye watu wako wakakumbuke kuifanya kazi yako na wakaifanye, na hatimaye jina lako likatukuzwe. Viongozi wote wa makanisa mahalia tunawaleta mikononi mwako. Wana jukumu kubwa la kufanya katika makanisa hayo katika mwaka huu na miaka mingine. Basi Baba, tunawaleta kwako.
Tukiomba uweze kuwapatia njozi za kuifanya kazi yako, na hatimaye mwisho wa siku basi utukufu ukakurudie wewe.
Amen.
Asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Wote washiriki wako wanategemea kupokea Roho wako Mtakatifu. Tunaomba kwa ajili ya jambo hilo, ili hatimaye tumpate Roho wako Mtakatifu, na tutakapotoka hapo twende tukaifanye kazi yako, na hatimaye watu wengi wakaokolewe. Pamoja na kwamba yapo maombi mengine ambayo yanaendelea, basi asubuhi ya leo tunayaleta haya kwako, tukitegemea utayatekeleza sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi hii, siku ambayo tunaanza siku hizi 10 za maombi. Jina lako litukuzwe. Umekusudia kutuamsha tena, tunakusihi tenda hivyo, kwa sababu wewe unapenda kila mmoja aokolewe. Na hivyo Yesu, maombi ambayo yameletwa mbele zako na watumishi wako Yesu umesikia, lakini hatujachoka kukuita kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Na hivyo tunakusihi kwa namna ile ambayo umekusudia siku 10 hizi zitubadilishe, tunaomba Yesu uingilie kati. Ingilia kati kwa sababu unajua hatuwezi lolote. Tuhurumie, utende sawasawa na mapenzi yako. Tu viumbe wako, na kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini tunakutegemea wewe Yesu. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aingilie kati katika ngazi ya kanisa mahalia. Baba, tunakusihi Roho wako akaonekane kwa kila mtendaji katika ngazi ya kanisa mahalia, kila mshiriki, kila kiongozi, kila yule ambaye umemvuta kuingia katika kanisa lako, Roho wako akatuamshe Yesu. Tunakusihi Baba, unapofanya hivyo kwenye kanisa mahalia, fanya hivyo kwenye ngazi zote. Iko ngazi ya conference na field, wako watumishi wako, tunaomba Yesu kaingilie kati. Tunakusihi kwa namna ya pekee sana ukaingilie kati Baba, katika utendaji wa viongozi wako katika union na washiriki wote walioko hapa na watenda kazi, kila mmoja kwa nafasi yake. Yesu kaingilie kati, Mungu wa mbinguni. Si hapa tu, lakini katika ngazi zinazofuata, iko division, sehemu ya General Conference, ingilia kati Mungu wa mbinguni. Iko General Conference ambayo ni makao makuu ya kanisa lako, ingilia kati. Tunakusihi ukitawala katika maeneo haya yote, kazi yako itasonga mbele. Watu wako tutakuwa na kitu kimoja, kuvuta kwa mamoja kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa watu wengine. Mipango yote ya kanisa itakuwa na uelekeo mmoja tu, kukuinua wewe Yesu wa mbinguni. Tunakusihi Roho wako Mtakatifu na atende kazi sasa. Roho wako Mtakatifu akajidhihirishe, aingie katika maisha yetu, tukakuone wewe. Wakati ulimwengu unapochanganyikiwa, ulimwengu ukikata tamaa, vurugu zikitokea, magonjwa yasiyotibika, hofu zimejaa, lakini watu tunaokutegemea tukawe na uhakika, tukawe na amani, tukijua kwamba tuko salama mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unasikia kuomba kwetu. Asante kwa sababu utajidhihirisha ndani ya siku 10 hizi. Tunajisalimisha kwako, tukiomba uongozi wako na nguvu yako ikaonekane na utubadilishe sawasawa na vile ulivyokusudia. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tuimbe namba 58, ile timu ije hapa tunapohitimisha kipindi chetu siku ya leo. Nambari ya 58, nambari ya 58 tatuongoza.
Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota. Sijui tajini mwangu kama nyota Majumba zitakuwa nyota tajini. Kwa nguvu za Bwana nitafanya kazi, nitavuta roho za watu ili niwe na nyota katika taji Bwana atapotupa tunu. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati. Nitakapoamka katika majumba zitakuwa nyota tajini. Nitakuwa na furaha nikimwona kuweka miguuni pake. Watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu na roho yake. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati. Nitakapoamka katika majumba zitakuwa nyota tajini.